Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na muona Kennedy Musonda sambamba na Stephane Aziz Ki Ufunguo, na habari hii inasema unaiomba unaiachia mashabiki wampa Gamondi meseji kuhusu Hafiz Konkoni leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku, mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam Yanga Afrika katika msimu mpya wa mwaka 2023-2024 katika ligi kuu Tanzania bara utaenda kuchezwa ambako Yanga Afrika anashuka dimbani akiwa mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa Azam Complex kuweza kumkaribisha KMC wakusanya kodi katika jiji la Kinondoni. Ukurasa 6 wa kurasa 7 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Moses Phiri, Jean Baleke wapewa siku 4 pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Moses Phiri na Jean Baleke wapewa siku 4 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 6 na ukurasa 12 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii, Manchester United kuweza kukipiga na Luton majira ya saa 4 kamili za usiku Stamford Bridge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora United aibu hii tungeikwepa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal ya moto ugenini, huku robo finali ya RBA wakali tupu na gofu wakiwasha Lugaro. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Simon Msuva, na habari hii inasema Simba Sport Club na Yanga Afrika vita vikali saini ya Msuva. Simba Sport Club na Yanga Afrika vita vikali katika saini ya Msuva, milioni 750 zitazawekwa mezani kuweza kusema ndio dau ambalo analitaka kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja anaweza kwenda kwenye ile timu ambayo itaweka milioni 750 mezani kwenda kukipiga katika timu hizo mbili. Kurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi kupeleka moto wakafu KMC. Gamondi kuipelekea moto wakafu KMC leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na Greenwood amtemwa Manchester United. Greenwood atemwa pale kuna kikosi cha Manchester United. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Moses Phiri, sambamba kabisa na kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Vieira. Na habari hii inasema Phiri aamua kuvunja ukimya Simba. Moses Phiri aamua kuweza kuvunja ukimya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba Sport Club inacheza soka linalotaka Robertinho. Simba Sport Club inacheza soka linalolitaka Robertinho afunguke. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mudathir Yahya kuingia kikosi cha kwanza Yanga Afrika. Mudathir Yahya kuingia katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huku benki ya NMB ya dhamini CRDB Trophy 2023 ya milioni 30. Benki ya NMB ya dhamini CDF ya Trophy 2023 milioni 30. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbivu za Msuva kuweza kujulikana wapi anaenda. Simba na Yanga wote tunaambiwa wapo mezani na ameweza kuweka dau kuweza kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Simon Msuva katika msimu huu wa mwaka.
Mwaka 2023-24, huku shilingi milioni 750 zikitajwa kama dau ambalo yeye analitaka kwa timu ambayo ipo tayari kuweza kumpa, basi moja kwa moja ataenda kutoa huduma yake katika hiyo timu ambayo itaenda kuweka hilo dau. Katika kurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi hiki cha KMC pamoja sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha Yanga ipo Doumbia hapa, lakini pia kwa mbali namuona Hafiz Konkoni, mchezaji wa kikosi hiki cha Yanga Afrika. Na habari inasema Singida Big Stars yaambulia suluhu kwa Prison Elite. Singida Big Stars yaambulia suluhu ya Prison pale kunako uwanja Elite. Ni katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Singida Big Stars walimalizeti hawa waliweza kuhakikisha kwamba mpaka dakika 90 kipenga cha mauzi wameweza kutoka sare ya 0-0 na kikosi hiki cha Singida cha Tanzania Prison kutokea kule jijini Mbeya katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana. Na hatima beki Mamadou Doumbia ndani ya Yanga bado haijaeleweka. Katika kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Manchester Man City kukosa mechi mbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Kocha wa Man City kukosa mechi mbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Kramo azungumzia Simba baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Kramo azua gumzo ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Kuna ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hafiz Konkoni ashusha pressure ya Yanga Sport Club katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars, lakini pia wapo sambamba na kikosi cha Tanzania Prison katika mchezo hapo jana ambako dakika 90 za kipenga cha mwamuzi zinapulizwa Tanzania Prison 0 na Singida Big Stars ambaye ni mwenyeji wa mchezo 0. Na habari hii inasema Yanga yaanza kutetea mataji, Yanga Sport Club yaanza kutetea mataji, Simba waitupia mpira bodi ya ligi, Simba Sport Club waitupia mpira bodi ya ligi, huku Papi Kocha ajiunga na bendi ya Town Classic. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida ya kunwa nyumbani, Singida ya banwa nyumbani. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Heri kocha mpya under 20 ya Ufaransa. Ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani.